Wanakuja kufanya nini?
Hoja.
Kwa sababu wanasikia hoja tunazoenda nazo. Kwa hiyo mimi nasema serikali lazima ijitathmini na ikubali kusikia yale mambo ambayo hawataki kuyasikia. Yale mambo ambayo hawataki kuyasikia wayasikilize. Waruhusu wananchi wapumue, waseme mbona KIKWETE tulisema yote. Wakati wa KIKWETE tulisema yote. KIKWETE aliwahi kuambiwa rais ni dhaifu, lakini hakureact. Ingekuwa siku hizi aliyesema KIKWETE ni dhaifu angeweza kuwa labda amepotea. KIKWETE katika jambo ambalo naweza nikamsifu KIKWETE ni uvumilivu wa nini? Wa kisiasa. Sio kwamba hatukuminywa, lakini kulikuwa na space kubwa. Mwaka 2010 tumeingia bungeni, tumeichallenge serikali, tulichallenge mahakama. Ilikuwa akifika mkurugenzi wa TAKUKURU wakati ule Professor Hosea anawekwa kitimoto, tunamchallenge. Akija mtu wa idara tulikuwa tunawachallenge, na matokeo yake watu walikuwa wanarudi huko wanafanya kazi. Vyombo vya ulinzi vilikuwa nyuma zaidi. Wakikosea, unakumbuka ile operation Tokomeza? Tulipiga kelele bungeni. Mimi nilikuwa waziri kivuli wa maliasili. Nilisoma speech yangu ya kuichallenge serikali kwa raha kabisa. Mawaziri waliwajibika. Leo kinashindikana kitu gani? Sasa leo tunaenda huku mbele alafu tunarudi nyuma. Nataka niseme the more unateka watu, hufanyi jambo jipya, hata Mobutu alifanya hivyo hivyo. The more unaficha watu, unazuia sauti, hakuna jambo jipya, hata Idi Amin alifanya hivyo hivyo. The more unapinga sauti zinazojitokeza, hakuna jambo jipya unalofanya hivi, hata Gaddafi alifanya hivyo hivyo. The more unateka, unafunga watu, unaua, hata Hitler alifanya hivyo. Lakini mwisho wa siku hauwezi kushinda. Inaweza kawa sio leo au kesho, hauwezi kushinda. Sasa tungejifunza kutoka kwa hao watu. Kwa bahati mbaya, kama nilivyosema mwanzo, serikali za sasa huwa zinadhani zenyewe ziko smarter kuliko wakina Mobutu. Wakina Mobutu waliishi maisha bwana, waliishi maisha mazuri, lakini wakazikwa na watu saba.
Saba.
Kwa hiyo you can be covered by the government, you can be praised, you can be honored, you can receive a lot of medals, ukaonekana ni hero, lakini deep down in your heart inakuwa haunt, kwa sababu unajua unachokifanya kina violate utu wa binadamu, na hii tuikatae katika taifa letu. Leo inanishangaza mtu kama Warioba peke yake, tuna viongozi wa staff wengi, yeye ndiye anasimama kusema haki na wengine wanambeza. Mtu kama Warioba anaongea mambo ya msingi ya kuliunganisha taifa. Kuna baadhi ya viongozi wa dini umewazungumza, kwa mfano Gwajima, ukimzungumza Kitima, haya ni mambo ya msingi.
Kitima.
Unawezaje kuyapinga haya mambo ya kusema tuwe sawa? Wanasema tuwe sawa, tukae sawa, tusiumizane. Unapingaje sasa? Unatakaje?
Katika kila mtaa, katika kila uwanja wa michezo, katika kila tukio linaloandika historia ya taifa letu, kuna simulizi linalosubiri kusikika.
Kuna sauti inayotafuta kusikizwa. Kuna ukweli unaohitaji kuonekana.
Kuna taarifa ya dharura inatoka hapa studio.
Kutoka kwenye hamasa ya michezo hadi burudani inayogusa mioyo ya watu, kuna jukwaa moja linalosimama katikati ya yote hayo. Karibu Global TV, sauti mpya ya Tanzania inayoaminiwa na wananchi, inayofuatiliwa na viongozi, inayoheshimiwa. Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.